Ndiyo viongozi. Kwa hiyo hapana shida. Hakuna mtu aliyesomea ujaji, hakuna mtu aliyesomea uhasibu, hakuna mtu aliyesomea na ukiacha taaluma zingine. Kwa hiyo kupitia haya mafunzo yatakujenga na kuimarisha na kuweza kutekeleza majukumu yako. Kwa hiyo tunasema asanteni. Lakini kwa upande wa wanasemina, nichukue fursa hii kuwashukuru pia. Watu kweli wamekuwa ni wasikivu. Kwanza jana nilipotoka oda ya kwamba tunaanza semina saa 2, nilihisi watu watachelewa, lakini asilimia kubwa watu pamoja na jiografia ya Mwanza tujawa na foleni sana, lakini watu wamejitahidi, wamewahi, wameshiriki vizuri. Nyinyi wenyewe mmeona namna gani mliokuwa mkiwasilisha mada, mwenyekiti ibidi uweze kulimit muda kidogo, kwa sababu watu wana mambo mengi wanataka kuchokoza, watu wa mada waweze kufafanua vitu. Kwa hiyo participants wa kweli walikuwa wako active. Naomba mjipongeze kwa makofi sana wenyewe.
Need teamwork. Tuanzie hapa. Mimi ningeomba, ninashauri ndugu zanguni, namba zetu mnazo, hebu mtuundie grupu, hata mkiliita Semina GOT Mwanza 2018 WhatsApp, watu taendelea kujifunza zaidi. Karibuni Mwanza, fursa ni nyingi, njoni muwekeze hapa, ndio itakuwa ni East Africa, mambo yote hapa. Utatoka Rwanda unachukulia mzigo hapa. Hakuna haja ya kwenda Dar es Salaam bandarini. Jamani, kweni ardhi, wekezeni, fursa.
Wanapaswa kuwahudumia. Utendaji wowote usiozingatia haya husababisha malalamiko na rufaa mara kwa mara. Mtendaji mzuri hujitathmini kutokana na kiwango cha malalamiko yanayotokana na utendaji wake na hivyo kujisahihisha. Usipofanya hivyo, utajikuta hukubaliki katika jamii na hata ndani ya utumishi wa umma. Malalamiko mengi na rufaa nyingi ambazo zimekuwa zikifikishwa Ikulu kutoka kwa wananchi na watumishi wa umma zinatokana na utendaji usiozingatia umakini, kutokujali na kuelewa mazingira na mahitaji ya huduma ya mteja husika, kutozingatia sheria, kukosa uadilifu, kukosa uaminifu, kutojituma na kutoheshimu wala kutothamini wale wanaohitaji kuhudumiwa. Utendaji kazi wa namna hii ni ule unaofanyika kwa mazoea tu na kwa kutumia akili binafsi, na utendaji huo haufai. Mara nyingi watendaji wenye mapungufu yaliyobainishwa hapa juu hawako tayari kupokea na kufanyia kazi ushauri na ni wa binafsi. Hawa ndio husababisha migogoro na malalamiko mengi mara kwa mara, hugawa watumishi, wana upendeleo, wana makundi na wanadhoofisha utumishi wa umma. Malalamiko mengi yanayofikishwa Ikulu kutoka kwa wananchi yanahusu kutotendewa haki na kudhulumiwa na watumishi wa umma. Kwa mfano, wafanyabiashara na wawekezaji wanadai kuzungushwa na kucheleweshewa huduma wanayohitaji pasipo sababu za msingi. Malalamiko haya na mengine mengi yanatokana na uzembe na kukosa uadilifu kwa baadhi ya watumishi wa umma ambao kuhakikisha na kuwezesha kutimizwa azma hiyo ya serikali. Ndugu washiriki, ninapenda kuwakumbusha kwamba maboresho ya sekta ya umma yanaweza kufanikiwa pale tu ambapo tutaweza kusimamia vizuri rasilimali ambayo ni rasilimali watu. Rasilimali watu ndiyo nyenzo inayotuwezesha kuratibu na kusimamia kwa ufanisi utendaji wa rasilimali nyingine hata kupata mafanikio. Ninyi wajumbe wa mkutano huu ni watu muhimu sana, kwa kuwa ndio mnasimamia rasilimali watu na ndio mnasimamia rasilimali hii muhimu na ya msingi katika maendeleo ya taifa letu. Na hii ndio sababu hata katibu mkuu kiongozi amekubali kwamba mkutano huu ufanyike, na kwa hiyo ndio umuhimu wake. Hivyo ninapenda kutumia kuelezea au kuwasilisha malalamiko yao kwenu, wala msiwachukie na kuwabomoa watumishi wanaowasilisha malalamiko ngazi za juu, kwa kuwa inawezekana malalamiko yao yametokana na uzembe wa sehemu walikotoka. Kwa hiyo watumishi wale wanapotoka kwenye maeneo yenu wanapeleka malalamiko.
Delegation is insubordination. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ni kama ni insubordination kwa viongozi hao, kwa sababu kama vile mnadelegate majukumu yenu kwao, mnasababisha wananchi yale ambayo yangeweza kwa huduma ambazo wangepata huku wanayaenda kuyafuata kule, kwa sababu mmeshindwa kuwapatia bila sababu yoyote. Huu ni ukiukaji wa sheria na ni utovu wa nidhamu ambao hauvumiliki, na hivyo sasa nawashauri msiendelee kufanya hivyo tena. Masuala yaliyo katika uwezo wenu muyamalize ninyi wenyewe kwa haraka na kwa usahihi, na wala sio kuyapuuza wala kuwakimbia watu ambao wanahitaji huduma hizo. Pale unapoona huna hakika na kile unachopaswa kufanya juu ya swala lililo mbele yako, usilisukumie ngazi nyingine au kumwacha mteja husika bila msaada, bali utafute ushauri kwa wengine au ngazi ya juu. Kwa mimi sizungumzie wako OPRA, ila agizo hili ndivyo lilivyo hivyo, kwamba utumishi wa umma wote unapaswa uwe hivyo, na ndio itatusaidia hata katika kwenda kwenye OPRA kirahisi. Agizo la pili, kila mtumishi wa umma au mtendaji ahakikishe kwamba yeye mwenyewe anakuwa mkaguzi na mfuatiliaji na mtathmini wa kwanza wa matokeo ya utendaji wake. Viongozi wetu wanapopita kule wanakuta darasa limejengwa chini ya kiwango, maji hayafiki, maji tenki liko pale lakini hakuna maji na pesa zimetolewa, barabara imetengenezwa ovyo ovyo na kadhalika. Maanake yule aliyekuwa anahusika pale, kuanzia yeyote aliyekuwa anahusika pale, hakuwa mkaguzi, hakuwa mtathmini, hakuwa mfuatiliaji, hakujua kile kitu kimefanyikaje, au hata yeye baada ya kutekeleza kutoka hakufuatilia kutaka kujua matokeo. Kwa hiyo viongozi wetu hawataki sasa hivi akienda sehemu fulani akute kitu, kujue kuna mtu pale, alafu kitu kinaonekana kina udhaifu, alafu ndipo anaulizwa pale kwa wananchi kwamba amepewa kazi ya kuhakikisha maji yanapatikana sehemu, yeye badala ya kuleta maji watu wafurahi, yeye anasababisha watu wanung'unike, hakuna maji, watu walalamike, watu wakereke, waichukie serikali. Kwa hiyo kila mtumishi wa umma ahakikishe utendaji wake hauchonganishi wananchi na serikali. Na watumishi wa umma kwa ujumla, mtusaidie kuwaelewesha wananchi wajue kutafutia ufumbuzi masuala yao kuanzia na ngazi ya chini. Tusiwaache wananchi wanahangaika, anakwenda kule, anakwenda huku, anakwenda vile, halafu anajikuta hata ufumbuzi wa swala lake hapati kule, anarudi huku, anakwenda vile, kama vile wanarushwa rushwa. Tusaidie kuwaelewesha wananchi kwa lugha nzuri ya heshima, namna ya kuanzia kutafutia ufumbuzi masuala yao kuanzia ngazi ya chini. Na wananchi ni pamoja na sisi watumishi wa umma. Ukikabiliwa na swala lako ya mtumishi wa umma, anzia ngazi ya karibu na wewe. Lakini pia sambamba na hiyo, ngazi yoyote ya utumishi wa umma, ngazi yoyote ya ofisi ya serikali impokee mwananchi na kumshughulikia bila kujali kwamba swala lake hilo ufumbuzi wake hauko pale. Hiyo ngazi msaidie kufuatilia sasa ufumbuzi wa swala lake kwenye ngazi nyingine inayofuata. Mwananchi asiambiwe kwamba swala lako hili unapaswa kwenda TAMISEMI, kwa sababu hana uwezo wa kwenda TAMISEMI na anajua hii ni ofisi ya serikali na ofisi za serikali zinawasiliana zenyewe kwa zenyewe. Kwa hiyo ufumbuzi wake anaweza kupata kupitia wewe, kwa wewe kuwasiliana na TAMISEMI, kuwasiliana na Ikulu, kuwasiliana na ofisi nyingine yoyote.
Na hili kwa sababu viongozi wengi walikuwa wanafanya majukumu yao katika ofisi zao pasipokuwa na coordination nzuri katika kanuni zetu hizi za utumishi, sheria na taratibu. Hata ile coordination na ufanisi wa kazi ulikuwa unacheleweshwa kwa sababu tu nani majukumu yake ni yapi na yeye coordination yake inatakiwa linki na nani. Lakini tumeweza kujifunza, kwa mfano, katika matatizo na changamoto mbalimbali za wananchi wetu na sisi wenyewe watumishi katika ofisi zetu, Zipo kanuni ambazo zinazotuongoza. Kwa hiyo hicho cha kwanza kabisa nilichojifunza katika mafunzo haya, kwanza kabisa ni kuzingatia kanuni, sheria na taratibu za kiutumishi zilizowekwa kwa mujibu wa sheria zenyewe zinavyosema. Kwa mfano, kanuni ya 44, ya 45 na ya 46 zinaongelea namna gani mtumishi anapopata tatizo, mtumishi anapopata huenda ametenda jambo kinyume na utaratibu, kuna namna ya kuweza kukaa naye kwa mujibu wa hizi kanuni.
Kikubwa ambacho ninaweza kusema ni kwamba tumepata uelewa wa pamoja na sasa tunaenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua kero za watumishi wenzetu, lakini na kero za wananchi pia. Malalamiko mengi ya wananchi au ya watumishi wenzetu hufika kwenye ngazi za juu kutokana na sisi wenyewe huku kutokuchukua hatua kwa wakati au kutokujibu barua zao za malalamiko kwa wakati. Tungalikuwa tunajibu malalamiko yao kwa wakati, ni machache tu ambaye angeweza kwenda huko ngazi za juu. Sasa hivi imekuwa ni kawaida wananchi kulalamika kwa Mheshimiwa Rais, kulalamika kwa viongozi wakubwa, makatibu wakuu wa wizara, jambo ambalo tungeweza kulimaliza kwenye ngazi ya wilaya au sana sana ikienda juu inaisha kwenye ngazi ya mkoa. Lakini kwa sababu tumekuwa na mazoea ya kutokuchukua au kutokutimiza wajibu wetu kwa wakati, ndio maana wakati mwingine malalamiko haya yanafika kwenye ngazi za juu. Kwa hivyo katika mkutano huu sisi kama makatibu tawala wa wilaya, lakini makatibu wasaidizi wa sekretariat wanaohusika hasa na masuala ya utawala na utumishi, bwana sheria wa halmashauri, maafisa utumishi katika halmashauri zetu, leo tumejengewa uwezo, mada nyingi zimetolewa, lakini tumekumbushwa wajibu wetu. Kutokana na mkutano huu tumejifunza mengi.